Yeah, kama unavyoona of course mambo ni mengi sana, midoli imenyooka, imekaa, vitu vimekaa saba saba, baba sio mchezo mzee. Na hili hapa banda ambalo unaliona hapa ni la Dr. Kumbuka, mshikaji wangu ambaye namuelewa sana. Dr. Kumbuka, ni aje mzee?
Safi, mambo yanakuwaje?
Uko vizuri?
Niko BA kabisa, mambo kama mgambo kasoro kirungu.
Katika kitu ambacho ukijui cha Dr. Kumbuka, unaweza ukahisi ni mwana ambaye ana maneno mengi lakini ni genius sana. Hebu approve watu kama wewe ni genius, una akili kichizi.
Yaani mimi nilisema kabisa so genius kidogo dogo, yani genius lile kubwa kubwa genius. Ni sawa sawa kama vile genius ambayo ule mwenye kichwa kama kichwa cha sisimizi yule gegedu. Unajua watu wengi sana wanamchukulia Kumbuka anavyomuona anavyozungumza zungumza tu, lakini wangekuwa wanajua maisha ya nyuma ya Kumbuka mpaka amefikia hapa. Nikisema mimi genius na vitu vingi sana ambavyo nimevifanya kama Dr. Kumbuka mpaka kufikia hapa, ambapo watu wananitambua kama Dr. Kumbuka. Of course nimeaso sana, nimefight sana mpaka kufika hapa, nimetokea mbali, lakini sikutaka tu kuishia kwenye umaarufu. Watu wengi tofauti wangu mimi na wao, ndio maana nikasema genius, kwamba wao wamepata umaarufu ambao hauna faida, umaarufu ambao hauwezi kesho na kesho kutwa kuwakilisha sehemu yoyote. Mimi umaarufu wangu umefikia hatua kubwa sana sana, yani kwamba kujiendesha sasa hivi, kwamba ukimzungumzia Kumbuka mtu ambaye anafanya kazi na makampuni tofauti tofauti, yote hiyo ilikuwa ni kwamba wewe uliwaaminisha Watanzania kwamba unaweza kitu fulani, wakaona zile juhudi zako, wakaona zile busara zako, wakaona kwamba no, huyu mtu ambaye tunaweza kufanya naye kazi. Sasa hiko ni kitu kikubwa sana ambapo ukiangalia hata mastaa wengi wana platform kubwa, lakini hawajai kupata hiyo opportunity kama hiyo. Mimi nimepata bonge la kitu kwenye maisha yangu. Unaona vizuri? Na ndio maana ukaona leo nimepewa nafasi ya kuwa na banda hapa Sabasaba.
Sasa hivi safari hii wewe huendi kama MC, unaenda kama mtu ambaye unamiliki bidhaa zako hapa Sabasaba.
Niko kama MC lakini pia ni ambaye nina banda langu. Hata mwaka jana nilikuwa na product zangu za soap, Kumbuka soap Mdabuko. Mwaka huu nina vitu kama unavyoona product zangu ziko hapa, lakini pia nina nguo, nina mapochi na kila kitu, yani udambu udambu wote unaopata hapa kwenye banda la Dr. Kumbuka. Kwa hiyo kiasili kwamba kwa MC ubaki pale pale, na ndio maana umeona niko hapa, Mheshimiwa MC Master of Ceremony wa Sabasaba Miti wa Star. Unaona vizuri kuhakikisha kwamba matukio yote yanaenda kama yalivyopangwa.
Nini ambacho una enjoy?
Mimi na enjoy maisha yangu kwa sababu kwanza na enjoy cha kwanza, maisha kwangu yamekuwa rahisi kupitia tu hii talanta yangu. Ukiachana na talanta, kujiongeza pia, kwa sababu watu hawezi kuamini tu kwamba una talanta pesa unakuwa kujiongeza. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba nimeweza kuweza kutanua wigo mpana, kupata mashabiki, unapata mialiko, leo una mwaliko kutoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, you know? Unaona yuko kitu kikubwa. Sasa mbona hajapewa mtu mwingine wote peremende, kaja kupewa Kumbuka? Kwa hiyo ndio ujue kwamba Kumbuka ana kitu ambacho cha ziada ambacho kitu kingine mtu hawezi kukiona. Na mimi ni mtu ambaye naweza kubadilika katika kila engo. Nikiwakuta nyinyi chakalamu na mimi chakalamu. Nikiwakuta nyinyi mko slow na mimi naenda slow. Nikiwakuta nyinyi kwamba mmechatuka na mimi nachatuka. Ni mtu pekee ambaye naweza kubadilika, my brother.
Watu wanakutazama wengi sana na wanakufuatilia, lakini hawajui wewe kitu gani ukipendi.
Kwenye maisha yangu sipendi kuhukumiwa. Kitu ambacho vingine vyote vya kawaida kwenye maisha ya binadamu. Ila sipendi unihukumu kwa kuniongelea kitu ambacho hunijui. Watu wengi sana tumekutana huko kubwani, kila mtu ana meno yake kama kande zilizokosa nazi, lakini hawajui maisha ya nyuma yako, background yako ya nyuma hawana watu. Na ndio kitu ambacho mimi kinanikera, kinaniuma. Kumbuka leo ukizungumza, kumbuka Entertainer, kumbuka mimi na wasanii si muda mrefu tunafanya na leo namtangaza rasmi msanii wangu. Unaona vizuri, Kumbuka Entertainment na kila kitu ambacho kipo. Sasa binafsi kuja ukisema namjua sana Kumbuka, na wakati mimi naye tumekutana kwa daktari tuongote meno. No, sipendi kuhukumiwa. Sipendi kuzungumziwa. Yaani mimi ni vyema mtu ambaye vibaya mimi napenda. Mimi napenda kuongea vibaya, lakini sasa usitake kunionyesha kwamba unaniweza au labda unanifahamu sana. Maelezo, yani maelezo yako yaendane na kile ambacho ushawahi kukiona kwangu au ushawahi kukisikia. Lakini kwamba binafsi unjui tu unaenda unaongelea mtu fulani kisa tulipiga picha wote sehemu. No, sipendi kuhukumiwa.